Nyanya ni kama mtoto. Nyanya ni kama mgonjwa aliyezidiwa aliyeko ICU kwenye kitengo cha uangalizi maalum. Ni zao ambalo linahitaji umakini na ufuatiliaji wa mara kwa mara. Ni zao ambalo linataka kutunzwa sana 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 kwa habari ya maji, palizi na madawa. Leo tunakuletea darasa jingine la jinsi ya kuhudumia nyanya ya wiki ya tatu. Nyanya unayoiona ina wiki ya tatu toka kupandikizwa na tayari imeshaanza maua, na tutegemee itakapofunga wiki ya nne, tutegemee kuona matunda madogo madogo mengi katika nyanya hii. Katika hatua hii, kama tulivyoeleza katika video yetu ya mwanzo ya hatua ya ukuaji, hatua ya pili ya ukuaji wa nyanya ambayo tulisema inaanza wiki ya tatu na kuendelea, ambayo ni hatua ya maua na matunda. Ndio hatua hii sasa ambayo nyanya hii imefikia, iko hatua ya maua na matunda. Kwa hiyo hapa inahitaji dawa, na dawa ambazo tunapiga katika hatua hii ni za kuangamiza wadudu, lakini sambamba na dawa za kumwangamiza mdudu msumbufu kantangaze. Kantangaze ama Tuta absoluta anaingia katika hatua hii. Hapa ndiko anakoingilia yule mdudu. Kwa hiyo inapaswa kuanza maandalizi ya kumdhibiti mapema pasipo kujali madhara ya kuonekana yameonekana ama hayajaonekana. Fanya hivi kwa kinga ili asiingie kabisa. Usiruhusu akaingia, maana kumtoa ni gharama zaidi. Na ukitazama nyanya hizi, kuna nyanya moja inaonekana kuelemewa na kuzidiwa, iko dhaifu, imesinyaa majani. Hiyo ni lugha ya mmea, unazungumza na sisi, unazungumza na wewe mkulima kwamba upo kwenye trouble, upo kwenye shida, kuna tatizo. Sasa ni wajibu wako mkulima kufuatilia tatizo ni nini. Unaweza ukaona nyanya hii, hebu tazama majani hayo jinsi ambavyo yamesinyaa na imechoka kabisa, lakini ukitazama hizo nyanya zingine zote ziko vizuri. Kwa hiyo hii ni dalili kukuonyesha kwamba pana shida, ufuatilie. Na pasina shaka kwa haraka haraka unaweza ukafikiri huu ni mnyauko. Kwa wakulima ambao wameshapata shida ya mnyauko kwenye mashamba yao, najua wananielewa vizuri sana ninapozungumza habari ya mnyauko. Na mnyauko huingia katika hatua hii ya maua na matunda, ndiko ambako shida huanzia. Lakini kwa mkulima huyu ni tofauti. Tatizo hili hatuwezi kulilinganisha na tatizo la mnyauko au kulihusisha na mnyauko, kwa sababu kwanza ukitazama shamba ni kubwa, lakini shida hii iko hapa peke yake. Mche ni huu mmoja pekee ambao umeonyesha dalili hizi za kupata tatizo. Na kwa historia tulioipata kutoka kwa mkulima, ana uzoefu wa shida hii inayoonekana ilishatokea kwenye nyanya zilizotangulia kupandwa. Kuna nyanya ambazo zimetangulia kabla ya hizi, na aligundua tatizo lilikuwa ni mche ulishindwa kupenyeza vizuri mizizi yake chini kutafuta chakula, na hii ni kwa sababu maandalizi ya shamba hili yalikuwa ni ya mitaro faro. Waliandaa mitaro mirefu ya futi 2, walichimba na wakazika nyasi chini. Kwa hiyo kilichofanyika, walipanda kabla nyasi hizi hazijaoza vizuri. Kwa hiyo katika shamba la awali lililotangulia, hii shida ilionekana kwenye miche michache sana kama ambavyo kwenye shamba hili inavyoonekana, lakini alifuatilia akagundua tatizo ni hilo, na alipoendelea kuihudumia ile nyanya baadaye ilikuja ikachipusha mizizi mipya na ikaendelea vizuri. Kwa hiyo katika shida hii unayoiona, pasina shaka kabisa huu si ugonjwa, kutokana na maelezo yaliyojitosheleza ya mkulima. Lakini ambacho tunakusisitiza mkulima, unapaswa kufuatilia bega kwa bega Ili shida inapoonekana uweze kugundua aidha ni ugonjwa ama si ugonjwa. Sambamba na matumizi ya sumu za kumwangamiza kantangaze, lakini pia unapaswa uendelee na dawa za kudhibiti kuvu ama fungus ama ukungu. Kwa hiyo unaweza ukawa na ratiba yako, unaweza ukazichanganya hizo dawa zote kwa pamoja. Dawa nyingi zinachanganyika. Kwa hiyo katika kuchanganya, tunakushauri usome maelekezo ya mtengenezaji, dawa hiyo inaweza kuchanganyika na dawa gani, lakini dawa zilizo nyingi zinachanganyika. Kwa hiyo unaweza ukachanganya zote kwa pamoja, ama ukawa na ratiba kama mkulima huyu anavyofanya. Leo anapiga dawa sumu za wadudu peke yake na atapanga siku ya kupiga dawa za ukungu peke yake. Kwa hiyo hiyo ni uchaguzi wako tu wewe mkulima, vile utakavyoamua, lakini ufanisi wa kazi ni ule ule, ni ule ule kwa dawa zilizo nyingi zinachanganyika na zinafanya vizuri pasi na shaka kabisa. Na bila kusahau, msingi wa uzalishaji ni lishe. Tunasema good nutrition is equal to high harvest. Kwa hiyo ukitoa lishe nzuri kwa mimea yako, kwa nyanya zako katika umri huu, itakupa matokeo mazuri ya uzalishaji wa kutosheleza. Na siku zote Minja Kilimo tunasema maua ni pesa, maua ndo kila kitu. Kwa hiyo hapa ndio pakuwa nako makini, na mbolea ambazo zinapaswa kutumika katika hatua hii ni mbolea zenye virutubishi viwili. Tunataka kirutubishi cha potassium kwa hatua hii kwa wingi sana, lakini tunahitaji kirutubishi cha calcium kwa hatua hii kwa wingi sana, lakini tunahitaji kirutubishi cha nitrogen kwa uchache, magnesium, sulfur pamoja na zinc. Virutubishi vyote hivi vinahitajika na vina umuhimu wake. Kwa hiyo na mbolea zilizo nyingi kwa sasa zinatengenezwa zikiwa na nyongeza ya virutubishi hivyo. Unaweza kukutana na NPK, lakini ndani yake kuna magnesium, ndani yake kuna sulfur pamoja na zinki pamoja na boron, bila kusahau boron, kwa sababu boron ni kirutubishi muhimu sana kwenye hatua ya matunda kwa ajili ya kuweka usukari kwenye tunda lako, lakini kutengeneza shepu nzuri ya tunda, lakini pia kuimarisha uzalishaji wa matunda. Kwa hiyo mbolea zilizo nyingi kwa sasa zina virutubishi hivyo. Kwa hiyo inapaswa uwe makini mkulima kwenye kuchagua mbolea sahihi kwa hatua kama hii. Kwa hiyo ili kufikia uzalishaji wenye tija na uzalishaji mkubwa katika zao lako la nyanya, hakikisha unazingatia misingi hiyo. Inapofika wiki yake ya tatu, hakikisha unaimarisha matumizi ya sumu ambazo zinamwangamiza kantangaze ili asikuingilie. Lakini sambamba na hilo, hakikisha unajiimarisha katika lishe ya mmea wako. Hakikisha mbolea zenye potassium kwa wingi, calcium kwa wingi zinahusika katika hatua hii kama ambavyo tumeelekeza katika video hii. Mpaka hapo hatuna la ziada. Tunaamini kuna kitu umeokota. Tunatamani utuambie kwenye comment kuna nini ambacho umejifunza. Wewe huwa unafanya utaratibu upi wa mbolea hasa kulisha mimea yako katika hatua hii kuanzia hatua ya maua na matunda, ili tujifunze pia kutoka kwako. Tunatamani sana pia kujifunza kutoka kwako mkulima, kwani mkulima mzoefu ni mwalimu mzuri, na tunaamini mna vingi mnavyovijua. Kwa pamoja tujifunze, tukue, tuzalishe kwa faida. Siku zote Minja Kilimo tunasema kilimo ni maisha, kilimo ni ajira. Tukutane shambani.